Kwa mwaka jana mpaka leo tuna vifo vya mauaji 25 katika wilaya ya Momba, sio mkoa, wilaya ya Momba. Imani za kishirikina ni vifo 12 sawa na asilimia 48. Vilotokana na ugomvi wa kifamilia, urithi, sijui mambo mengine, ni viwili sawa na asilimia 8. Vilotokana na wivu wa mapenzi, ukatili wa kijinsia ni vifo 9 sawa na asilimia 36. Vilotokana na kuwania mali ndio ujambazi huo. Kuwania mali ndio ujambazi. Mtu anakuja kuingia nyumbani kwako anataka kuchukua mali yako kwa nguvu, ni kifo kimoja tu sawa na asilimia 4. Kilichotokana na ulemavu wa akili ni kimoja sawa na asilimia 4. Yaani maana yake kuna mtu alikuwa na utindio kidogo, kwanza ni mlemavu, alafu akili zake haziko sawa sawa, watoto wakamtania ulemavu wake na yeye zikamjia, akamuua yule mtoto, akamchoma kisu, ni kimoja. Kwa hiyo ukiona vitu vinavyotuchangia kwa sehemu kubwa vifo katika mkoa wetu, katika hii wilaya ya Momba, cha kwanza ni ushirikina, cha pili wivu wa mapenzi na ukatili wa kijinsia, na tatu ndio ugomvi wa kifamilia ambao ni miwili. Lakini tukiangalia mwaka huu mpaka sasa tuna vifo 10 kimkoa vilivyosababishwa na ugomvi wa kifamilia ni kimoja sawa na asilimia 10. Mapenzi, ukatili wa kijinsia ni vifo 5 kati ya 10 sawa na asilimia 50. Ushirikina mpaka hii Januari tunapozungumzia leo tarehe 31 ni 3 sawa na asilimia 30. Na kulipa kisasi bila ushahidi, yani kujichukulia hatua mkononi, ni kimoja, asilimia 10. Bado kwa mwezi mmoja tuna vifo 10. Mwaka jana wilaya yenu moja tu vifo 25. Kwa ukiona sababu kuu ni zile zile, ni mapenzi na ushirikina.
Mkoa wa Songwe bado ni kubwa, tunahitaji kupata nguvu ya pamoja kwa maana ya kutoa elimu, na sisi jeshi la polisi tumeshaanza kutoa elimu kwenda kule na kuweza kutoa hivyo vinyongo vyao ambavyo wako navyo sana na jamii, hasa kwenye hii dhana yetu sisi polisi ya ushirikishaji wa jamii, yani community engagement, kushuka kwa ndugu zetu viongozi wa kimila, viongozi wa kidini na jamii kwa ujumla. Mimi nasema wote kwa pamoja tukishirikiana tunaweza, jeshi la polisi pamoja na viongozi kwa ajili ya kutokomeza haya mauaji. Wanauana wao wao. Lakini nikuhakikishia kuwa jeshi la polisi tumejipanga, na ndio maana takwimu zetu zinaonyesha. Mfano hapa Momba katika mauaji 22, kesi 13 ziko mahakamani na watuhumiwa 20 tuliwakamata. Lakini sambamba na hilo, hizi za mwezi huu kesi zote zina majibu. Yule mwanaume wa Ivuna tulimkamata na tumeshampeleka mahakamani. Hawa ambao wako lock up tutahakikisha tunatengeneza ushahidi vizuri na kesi itakwenda mahakamani. Lakini na ile nyingine ya kule Kapele mtuhumiwa tulimkamata. Kwa hiyo zote zina majibu.
Kwenye hatua tulizozichukua za awali, kwa mfano za hivi vifo vya mwisho, tunawashikilia idadi ya watu kadhaa. Yapo malalamiko na zipo simu ambazo nimekuwa nikipokea mimi moja kwa moja kuomba kwamba hapana, hawa watu wanahisiwa, tunaomba muachie. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata waliouawa kwa imani za kishirikina wameuawa kwa kuhisiwa. Na ndio maana maelekezo yako sisi tuliyatekeleza kwamba kama kuna watu kwenye kijiji wataamua kuwaua watu kwa kuwahisi, watambue na sisi serikali tunapomtafuta muuaji, kuna watu tutawakamata, tutakaa nao na tutashughulika nao kwa kuwahisi mpaka tumpate aliyehusika, na tutakuwa mstari wa mbele kupambana na mtu yeyote anayeendekeza haya bila kujali nafasi yake, ili mradi na sisi katika kufanya hivyo tusivunje sheria.